Is difficult. Help me help.
Mambo vipi Tanzania? Naitwa Mwalingo. Napenda kutoa shukrani zangu za pekee na za dhati kwa wote mnaendelea kutizama na kufuatilia video zangu ninazozitoa katika YouTube channel hii. Siku ya leo ndani ya dakika chache zijazo tunaanza kuzungumzia namna tano za kuwekeza muda wako katika umri wa kuanzia miaka 20 na kuendelea. Katika umri wa kuanzia miaka 20 na kuendelea, vijana wengi tunakuwa hatuna pesa ya kutosha, lakini tuna rasilimali muhimu sana mikononi mwetu ambayo ni muda. Na mimi naamini kabisa matumizi sahihi ya muda katika umri wa kuanzia miaka 20 na kuendelea yataamua kwamba utakuja kuwa ni mtu uliyefanikiwa au mtu usiyefanikiwa katika maisha yako. Hivyo basi, ningependa pamoja nami mwanzo mpaka mwisho ili ujue ni namna gani ya kuwekeza muda wako katika umri wa kuanzia miaka 20 na kuendelea ili muda wako usipotee bure. Namna ya kwanza kuwekeza muda wako katika umri wa kuanzia miaka 20 na kuendelea ni kuweza kutambua kiasi cha muda ulichonacho. Ukiweza kutambua kiasi cha muda ulichonacho na thamani yake, hii itakuwa ni nyenzo muhimu sana kwako ambayo itakusaidia wewe kutumia muda wako kwa usahihi na kuto kutumia muda wako kwa kufanyia vitu ambavyo sio vya msingi au vitu ambavyo haviwezi vikajenga maisha yako ya baadaye. Tatizo kubwa niliona kwa vijana wengi, tumekosa kitu kinachoitwa uvumilivu. Kwa mfano, tukiwekeza muda wetu na pesa zetu katika jambo fulani, tunataka hilo jambo kesho liwe tayari na limeshatupa faida au limeshatupa matokeo ndani ya muda mfupi. Kwa mfano sasa umeamua kutumia muda wako kufanya blogging au kufungua YouTube channel kama ninavyofanya mimi. Hizi ni project ambazo ukizifanya kwa wakati wa mwanzo haziwezi kukulipa au huwezi kuona faida yoyote kwa wakati wa mwanzo, let's say tuseme miezi 6, mwaka mmoja, miaka miwili mpaka mitatu, lakini zikaja kulipa baadaye along the process kadi unavyozidi kuposti na kucreate hizo content zako na kuziupload. Hivyo basi, katika umri wa kuanzia miaka 20 na kuendelea, ni bora ukatumia muda wako au ukawekeza muda wako kufanya project kama hizi, hata kama hazitakulipa kwa wakati huo. Kikubwa ni kuwa uvumilivu na tukumbuke kwamba kila kitu kinaanza kwa ugumu kabla hakijawa chepesi. Namna ya pili ya kuwekeza muda wako katika umri wa kuanzia miaka 20 ni kufanya mazoezi ya mwili. Katika umri wa kuanzia miaka 20 na kuendelea, vijana wengi tumekuwa tukifanya kazi kwa kukaa chini muda mrefu, kwa mfano tukiwa maofisini au tukiwa nyumbani. Na ili tuwe na afya njema na tuweze kutimiza yale tunayotamani kuyafikia katika maisha yetu, ni lazima tuwe na afya njema. Sasa tuangalie mazoezi ni nini. Mazoezi si kubeba chuma peke yake. Mazoezi si kukimbia mbio za Kilimanjaro Marathon. Lakini mazoezi ni shughuli yote ile inayohusisha mwili kujongea, misuli ya mwili kutumika na nguvu ya mwili kutumika. Mifano ya mazoezi ni kukimbia, kutembea, kuruka kamba, kucheza mziki. Haya yote ni mazoezi. Hivyo basi, ili uweze kutimiza ndoto zako na uweze kuyapata yale unayotamani katika maisha yako, hauna budi uwe na afya njema. Unashauriwa kufanya mazoezi kwa siku angalau dakika 30, ambapo kwa wiki utakuwa umeweza kufanya mazoezi kwa dakika 200. Mazoezi ya mwili yatakuepusha na magonjwa yasiyoambukiza, kwa mfano presha, saratani, magonjwa ya moyo, ya figo, mifupa na kadhalika. Namna ya tatu ya kuwekeza muda wako katika umri wa kuanzia miaka 20 na kuendelea ni katika elimu endelevu. Hapa namaanisha kujijengea tabia ya kujifunza mambo mbalimbali, yanaweza kuwa ya kisiasa, ya kiuchumi, au ya michezo, au yanayohusu afya na kadhalika. Jambo la kwanza litakalo kusaidia kupata elimu endelevu ni kwa kusoma vitabu. Unashauriwa kwa siku angalau usome kuanzia dakika 30 mpaka 60. Kwa mfano sasa, kama utaweza kusoma kwa dakika 60 kwa siku, inamaanisha ndani ya wiki moja utakuwa umeweza kusoma kitabu kimoja. Kama utaweza kusoma kitabu kimoja ndani ya wiki moja, nakupa garantii kabisa ndani ya mwaka mmoja utakuwa umeweza kusoma vitabu 50. Na kama utakuwa umeweza kusoma vitabu 50 ndani ya mwaka mmoja, inamaanisha ndani ya miaka 10 ijayo utakuwa umeweza kusoma vitabu 500. Jambo la pili litakalokusaidia kupata elimu endelevu ni kuhudhuria semina zinazotoa mafunzo mbalimbali, pengine yanaweza kuwa ya kiuchumi, ya kisiasa na kadhalika. Sehemu ya nne kuwekeza muda katika umri kuanzia miaka 20 ni kufanya volunteering au kujitolea kufanya kazi fulani. Kwa mfano, labda wewe una ujuzi wa namna fulani lakini upo nyumbani tu umekaa hauna kazi ya kufanya. Cha kufanya, tumia hicho kipaji chako au ujuzi ulionao kusaidia kufanya kazi sehemu fulani. Kwa mfano, labda wewe ni mwalimu, tafuta shule kafundishe. Labda wewe ni engineer, tafuta sehemu labda wanapojenga barabara na wewe kajitolee, omba tu kwa nafasi kwamba nataka kujitolea. Pengine labda wewe ni mpishi au ni mtaalamu sana kwenye masuala ya upishi.
Tafuta sehemu, labda tafuta mgahawa au hoteli, kajitolee kupika. Katika kujitolea kufanya kazi, cha kwanza kabisa utaongeza ujuzi wako au utaendelea kujifunza zaidi kwa sababu utakutana na watu ambao wamebobea zaidi katika hiyo kazi. Cha pili, utaweza kuongeza uzoefu. Cha tatu, utaweza kutambulika katika ujuzi wako ulionao. Na cha nne, utaweza kuongeza network au mtandao au kufahamiana na watu zaidi na kupata connection nyingi zaidi katika ujuzi wako ambao uko nao. Namna ya tano ya kuwekeza muda wako katika umri kuanzia miaka 20 na kuendelea ni kuratibisha muda wako au kupangilia muda wako. Vijana wengi tumekuwa tukiamka asubuhi, hatuna ratiba maalum kwamba leo nikafanye kitu kipi na kipi na kitu kipi kiwe cha kwanza na kipi kiwe cha mwisho. Kwa hiyo tumekuwa tukiamka bila kupanga ratiba yetu vizuri kuanzia asubuhi mpaka jioni. Sasa namna nzuri ya kuratibisha muda wako ni kwamba ukiamka asubuhi, tenga dakika 5 kwa ajili ya kuorodhesha yale mambo ambayo unatamani siku hiyo ukayakamilisha au ukayafanya. Alafu tenga dakika 30 kwa ajili ya kufanya mazoezi kila asubuhi. Baada ya kufanya mazoezi, tenga dakika 30 kwa ajili ya kujisomea. Baada ya hapo sasa jiandae kwa ajili ya kwenda kazini. Sasa basi, baada ya kufika kazini, anza kufanya kimoja baada ya kingine kati ya vile ambavyo ulikuwa umeviorodhesha asubuhi. Na baadaye ukisharudi nyumbani sasa angalia ni kipi ambacho umefanikisha kukifanya na vipi ambavyo umeshindwa kuvifanya na ni sababu gani ambayo imesababisha wewe ushindwe kuvikamilisha vile ulivyovipanga kuvifanya ndani ya siku nzima.
Everything is difficult. Help me help. Help me help.